Kuhusu Winnie, nafikiri ametuongezea analysis, mchango mwingine katika huo mjadala, na huenda ikawa na hiyo nafikiri itakuwa brilliant kwanza kuja huku kwa convince wote wakubali kurudi pande hii. Wakati mmoja miaka zikipita, Sifuna atatueleza alikuwa anaongea nini wakiwa pamoja, lakini kulingana na ndugu yetu na anasema kitu ambacho kinaweza aminika ni kwamba alikuwa amekuja kujaribu warudi kwa kioski ya baba yake. Yes, hii ni valid. Alafu hii msemo kwamba mbona hawa hawezi kutuunga mkono, kwa maoni yangu hiyo ni kweli, lakini hapo nitasema Raila hana makosa kwa sababu yeye mtu ambaye alikuwa katika mstari wa mbele katika siasa ambazo zingefuata yeye kuona vile hali ilivyo, mwenye alikuwa mbele nafikiri alikuwa Sifuna, kwa sababu alisema Sifuna akiongea, mimi nimeongea, chama kimeongea. Anyang' Nyong'o akasema huko mbele sisi tunaona huyu kijana ndiye ana akili. Orengo ndiye huyu, yeye ni Mjaluo tu, lakini yeye mtu ambaye ni mashuhuri katika siasa na amekubali kuwa kopro katika jeshi ya ya Sifuna.
Ya Sifuna.
Hiyo ni kuonyesha kwamba wale ambao ni wazalendo, na uzalendo unajua hauchagui kabila, walio wote si wazalendo, Wajaluo wote si wazalendo, kuna mgawanyiko. Kile kipande cha wazalendo ambao wako katika Ujaluoni na sehemu zingine za ODM Coast na kwingine walikuwa wanaegemea upande wa Sifuna. Kwa hiyo kwa upande wa succession naweza sema tukua pengine afadhali, lakini sasa kwa bahati mbaya mzee akatuacha kwa mataa kabla hajafanya mambo yakakamilika vizuri na maadui akateka advantage. Na vile mnaona hawa jamaa walivunja sheria za kitamaduni na sheria za succession. Raila amekufa India. Nyinyi mnajua sisi watu wa West, hata si Waluo peke yake, hata Wajaluo. Mtu kama huyo akikufa, baba yake ndio wa kwanza kufika penye yuko, kwa sababu Jaramogi alikuwa amekufa, baba yake ni nani?
Oburu.
Ni Oburu. Oburu hakwenda India kuchukua ndugu yake ili kukiuka utaratibu ya sisi wote Western, wote Wajaluo na Waluhya. Yeye aende huko aone mwili kwanza, ndiye akubalie watoto wake wote wa Raila na wake na wengine kuona mwili ya baba yao. Yeye anabaki hapa Na anabaki hapa kufanya nini?
Akawacha msichana. Kuchukua uongozi.
Anabaki hapa kuchukua boma ya mwenzake. Kwa hivyo hawa wametuharibia sifa na kwa maoni yangu hawana haki yote ya kupata ufuasi wote wa mtu ambaye ana nidhamu nzuri na amelelewa vizuri na baba yake na mama yake. Kwa hivyo sisi, chama sio jina, chama ni misingi ya chama. Kwa hivyo sisi tuko na chama wenye wamekuwa katika ODM kuna chama na hicho chama kinaongozwa na kina Babu, kina Sifuna, Sossion, Caleb na wengine wengi ambao.